Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ayuha al-ahibba, tutakuwa na tambihi fupi kuhusiana na ujio wa mwaka mpya wa Kiislamu. Hivi karibuni biidhnillahi karim tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni Shahrullahi al-Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao au ni miongoni mwa miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba ni miezi mitukufu, na ndiyo maana Allah akajalia katika miezi hii mitukufu ikawa na hususia na mambo ambayo ni maalum kwa ajili yake, kwamba makosa ambayo unayafanya katika hii miezi mitukufu yanakuwa ni makubwa, na mambo ya kheri ambayo unayafanya katika hii miezi mitukufu ujira wake unaongezwa, unakuwa ni mkubwa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'an, katika Sura At-Tauba, akasema Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi ni 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo ambayo imeandikwa kwenye Qur'an. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tangia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa maagizo akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii 12 nafsi zenu. Msifanye shirki, msifanye dhulma, msifanye maasi ya aina mbalimbali, msifanye mambo mabaya katika hii miezi 12. An Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-sanatu 12 shahra, as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu ambayo ni mitukufu inafuatana: mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab.
Rajab Mudhar ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao kati ya Jumada na Sha'ban. Hii miezi minne al-ashhurul hurum, hii miezi minne ambayo ni mitukufu, madhambi ambayo mtu anayafanya katika miezi hii yanakuwa malipo yake ni mabaya zaidi. Kufanya madhambi katika hii miezi minne ni vibaya zaidi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumiane, msifanye makosa katika hii miezi 12. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika hii miezi, yani msidhulumu nafsi zenu. Qala fi kullihin, akasema msifanye dhulma katika miezi yote 12. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa fi dhalika arba'at ashhur, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha miezi minne, faja'alahunna harama, Allah akaijalia hii miezi kwamba ni mitukufu, wa 'azzama hurumatihi, na akalla Allah subhanahu wa ta'ala ameuadhimisha na kuheshimu utukufu wake. Waja'ala dhanba fihinna a'zama, na akajalia madhambi ambayo utayafanya katika hii miezi yatakuwa ni madhambi makubwa na ni mazito. Wal amala saliha wal ajra a'zam, na vile vile matendo yaliyokuwa mema na ujira ndani ya hayo masiku au hiyo miezi mitukufu kwamba utakuwa ni mjira mkubwa. Kwa hiyo katika hii miezi mitukufu ni miezi ambayo mtu anatakiwa ajipinde sana kufanya ibada, ajipinde sana kutoa sadaka, kufanya mambo ya kheri, ajipinde sana kufanya adhkari, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya istighfari, kuachana na maasi, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miezi minne ambayo ina ujira mkubwa, na ni miezi minne ambayo ukifanya madhambi basi jambo lake linakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba madhambi yake yanakuwa ni makubwa, madhambi yake yanakuwa ni makubwa, yanakuwa ni mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii minne, mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Anasema Qatada Ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah, inna adh-dhulma fi al-ashhur al-hurum, hakika dhulma katika miezi mitukufu, a'zamu khati'atan wa wizra, ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa kufanya maasi kwenye miezi ambayo ni minne, mwezi wa Muharram. Kufanya makosa katika mwezi kama huu, katika hii miezi mitukufu, basi ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa. Min adh-dhulmi fi ma siwah, kwamba inakuwa ni dhulma kubwa kuliko miezi mingine. Yani madhambi ambayo unayafanya katika miezi mingine iliyobakia sio kama kufanya madhambi katika miezi hii minne, yani mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na mwezi wa Rajab. Lakini huu mwezi wa Muharram ni mwezi ambao una fadhila nyingi. Mwezi wa Muharram una fadhila nyingi mno, ayuha alahibba. Miongoni mwa fadhila za mwezi wa Muharram ni kukithirisha kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira ambayo amepokea Imam Muslim, afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Afdalu siyam ba'da Ramadan Shahrullahi almuharram, bora ya saum, bora ya saum, bora ya funga baada ya mwezi Ramadhani ni kufunga mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kujikurubisha kwa Allah kupitia saumu, basi afunge katika huu mwezi wa Muharram. Lakini katika huu mwezi wa Muharram kuna saumu ya Ashura. Saumu ya Ashura kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasili katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Akawauliza kwa nini wanafunga hii siku ya Ashura. Wakamwambia hadha yaumun salih, wakamwambia hii ni siku njema, ni siku nzuri. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwakomboa na kuwaokoa wana wa Israeli kutokana na adui wao Firaun. Faswamahu Musa, ni siku ambayo Musa alifunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maelezo yao akamwambia alayhi salatu wassalam, fa ana ahaqqu bi Musa, akasema mimi nina haki zaidi na Musa. Fa ana ahaqqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu alayhi salatu wassalam wa amara bisiyamihi, akaifunga hiyo siku alayhi salatu wassalam na akawaamrisha watu kuifunga hii yaum Ashura. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisawmi yaumi Ashura, aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam watu wafunge siku ya Ashura, yaum al-ashir, wafunge Ashura siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alihaidi kwamba ikiwa atakuwepo katika mwaka utakaofuatia, akasema la asumanna at-tasi'a wal ashira, akasema kwamba atafunga siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya 10 ili au khalifu Mayahudi. Waqala alayhi salatu wasalam, na akasema alayhi salatu wasalam fima rawahu al-Imam Ahmad wa Muslim wa ghayruhuma, kuhusiana na ujira wa kufunga siku ya Ashura, akasema siyamu yaumi Ashura, kuifunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ujira, ayukaffira sanata allati qabla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafuta madhambi ya mwaka uliopita, nayo ni madhambi madogo madogo. Kwa hiyo ukiifunga siku ya Ashura, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira, atakusamehe madhambi madogo madogo ya mwaka mzima. Ayuha al-ahibba, huu mwezi wa Muharram ndiyo mwezi wa kwanza katika mwezi wa Hijiria, ni mwezi wa kwanza katika mwezi wa Kiislamu, na muda si mrefu tutaupokea mwezi huu na tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo ndani ya Uislamu hakuna kusherehekea mwaka mpya. Ndani ya Uislamu hatusherekei mwisho wa mwaka na wala hatusherekei mwanzo wa mwaka. Katika Uislamu Idi ni mbili, kuna Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Kuna Eid ya kuchinja ambayo imepita, ambayo tulichinja na tukasherekea, na kuna Eid al-Fitri ambayo inakuwa baada ya Ramadhani, ambayo huwa inakuja baada ya mfungo wa Ramadhani, ambayo ni Idi ndogo. Hizo ndio Idi tu peke yake mbili za kusherekea. Ama baada ya hapo hamna sherehe nyingine, hamna sherehe ya mwisho wa mwaka na wala hamna sherehe katika Uislamu ya mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo utakapokuwa umekuja huu mwaka mpya wa Kiislamu, Waislamu tusizue sherehe na wala tuseme kwamba kuna sherehe ya mwaka mpya kwamba twende tukatembee, tukafanye kadha na kadha, tukarukeruke, tukacheze, tukafanye kadha na kadha, kwa lengo la kudhihirisha shaira na alama za sherehe hii kwamba huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. La, katika Qur'ani na katika hadithi hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na katika mafundisho ya wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake, hatujafundishwa kusherekea mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, hatujafundishwa. Hakuna kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi za Bwana Mtume alaihi salatu wasallam. Kwa hivyo ni mwaka mpya, lakini hatusherekei. Sherehe kwetu ni mbili, ni sherehe ya Idi kubwa, Idi al-Adha, na Idi ndogo, Idi al-Fitr. Bas, hamna zaidi ya hapo. Kwa hivyo haifai kwa Waislamu kuzusha Eid au kuzusha sherehe katika masiku kama haya. Anasema al-Imam al-Hafidh al-Faqih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ayuha al-muslimun, enyi Waislamu, innana fi hadhihi al-ayyam, hakika sisi tu katika haya masiku, nastaqbilu aman jadida islamiyan hijriya, tunapokea mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni mwaka wa hijiria, ndio mwaka wetu huu wa Kiislamu, mwaka mpya ambao mwezi wake wa kwanza ni mwezi wa Muharram. Laysa min as-sunnah an nuhditha 'idan lidukhulih, sio katika sunna tukazusha tukaongeza katika Uislamu idi, sherehe kwa sababu ya kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Haifai kusherekea. Intaha kalamuhu rahimahullah, imeisha nukuu ya maneno yake, Allah mrehemu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Kwa hivyo jambo la kutadabbar na kuzingatia tunapokuwa tunaona kwamba unaingia mwaka mpya, au mtu anapokuwa mwenyewe anaona umeingia mwaka mpya wake, tukiona kwamba umeingia mwaka mpya, kwamba umepita mwaka au umeingia mwaka mwingine, tufahamu ndugu Waislamu, anna murura layali wal ayyam, kwamba mwendo wa masiku na mchana, naqsun fil umr, ni kupunguza katika umri wako. Ukiona masiku yanatembea, ukiona masiku yanatembea, ulikuwa ni mwaka 1444, ukaja mwaka 1445, ukaja mwaka 1446, ilikuwa ni mwaka 2003, ikaja ikaendelea ikasogea 2024, 2023, 2024, itakuja 2025. Miaka inasogea. Elewa umri wako wa kuishi unapungua. Wa qurbun lil ajal, na umauti unakaribia. Wa qurbun lil ajal, na umauti unakaribia. Kadri miaka inavyoongezeka, kwamba kila mara unakuja mwaka mpya, unakaa kidogo unakuja mwaka mpya, usifikirie kuanza kusherekea. Au ikafika time ukasema kwamba jamani, tarehe fulani ni birthday yangu, ndio mwaka ambao nimezaliwa.
Hii ndio tarehe niliyozaliwa. Usifurahie hiyo tarehe ambayo umezaliwa, ujue umri wako umepungua, umri umepungua kuishi. Namba inaongezeka, ulikuwa na miaka 38 imekuja 39, na baadaye itafika miaka 40. Ndiyo ndo birthday yako, ndio siku yako ya kuzaliwa, lakini umri umepungua. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amepanga kwamba utakufa hali ya kuwa una miaka 50, ina maana kama umetimiza miaka 40 umebakisha miaka 10. Kama Allah amepanga kwamba utakufa hali ya kuwa na miaka 60, umebakiza miaka 20. Kama umepangiwa kwamba utakufa na miaka 42, umebakisha miaka 2. Kwa hiyo ni naqsun fil umr, mwendo wa miaka na masiku, umri unapungua wa kuishi. Wa qurbun lil ajal, na unaikaribia mauti, na lazima utakufa tu. Wa qurbun lil ajal, unakaribia katika umauti. Fasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kwa huu mwendo wa masiku na kuja miaka mpya mbalimbali, ikufanye uwe na haraka ya kuelekea katika maghfira ya Mola wako. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum ayuha al-ahibba, nendeni mbio katika maghfira ya Mola wenu enyi Waislamu, elekeeni katika maghfira ya Allah. Tadaraku ma fatakum min alkhairat, dirikini yale mambo ambayo yamekupiteni katika khairi, yale mambo ambayo yamekupiteni. Kuna khairi ulikuwa unazifanya, huwezi kuzifanya kwa sasa, sasa zifanye. Kuna mambo mengi ambayo ulitakiwa uyafanye yakakupita, yafanye kwa sasa. Kuna madhambi ulikuwa unayafanya siku za nyuma, ukienda madisko, ukizini, ulikuwa na vimada, unaishi na wanawake bila ndoa, ulikuwa ni mshirikina wewe, ulikuwa tapeli, unafanya dhuluma mbalimbali, umemdhulumu huyu na yule. Hebu haya mambo uliyoyafanya haya, jaribu kutubia na kuwarejeshia watu ambao uliwaibia, wape haki zao. Wale uliowatapeli, rudisha haki zao. Zile kheri ambazo zimekupita, hebu zifanye, hebu tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umri wako unazidi kupungua na unazidi kusogea kuelekea kaburini. Kwani mwenye akili ni yule ambaye anayafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Mwenye akili ni yule ambaye anayafanya mambo ambayo yatamsaidia bima baada al-maut, kwa yale ambayo yatakuwa baada ya mauti. Kwa hiyo ayuha al-ahibba, haya ndiyo ambayo nimetaka tukumbushane. Nasallallahu azza wa jalla an yahdiyana ila sirati al-mustaqim wa an yuthabbitana alayhi. Allahumma ihdina ila sirati al-mustaqim. Allahumma thabbitna ala al-haqq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.